Mara hii Mungu ndio achukue control. Hii ni noma. Hii ni noma. Waskari wa Kenya wote. Kwani Kenya imeingililia wana nini? I can resign. I will combine this analysis. These two analyses, I will combine them. Now, I'll brief them and combine them for only 4 minutes. Because mambo naona kama inazidi kuchacha. Mambo inazidi kufanya nini? Kukua noma. Mambo inachacha. So, nimeona hao mapolisi wako na mic. Na kwanza wamesema recording us. Ako na mic. Sijui kama amewekewa kama hajui, I don't know. Na mambo ni ngumu. Kama familia yake wote wako huko, na who is sending this money? Who is sending this money? Mofa amepata pesa wapi? Yaani hivyo tu, umekuwa tu sasa hivyo. Umekuwa hivyo. Hatunataka bistola. Bistola inachelewa. Tumia ile nini? Ile ya kulipu, ile guruneti. Tumia guruneti. Mambo inazidi kuchemuka. Na mambo inazidi kukua noma. Mambo inazidi kukua dangerous. So inamaanisha serikali imeingia kwa hii katikati ya hii. Sasa lazima tuende Citizen. Na ubaya wa Citizen wanasema unataka mwenye hizi vitu. Because they don't trust them. They want their reporter to be there physically kama hiyo kitu inatendeka. They need their reporter to be there physically ndio watakubali hii kitu kweli. Sasa sijui ndio wachukue reporter moja kutoka kwa Citizen. I don't know. Sijui tutafute reporter moja tumlipe kutoka Citizen ndio hizi vitu tangazwe. I think that's another idea. Tutafute mwenye anafanya kazi kwa Citizen. Dave achukue mtu mmoja anafanya kazi kwa Citizen. Dave, Director J, mambo inazidi kuchapa. Tuchukue reporter moja tu kutoka kwa Citizen, niweke karibu. Uweke karibu na hizi vitu ziweke Citizen. Ifikie boss yangu William Samoei Arap Ruto. Hawa ni wakora, hawa mapolisi wakora wakora. Waweke kwa Citizen waonekane kile kitu wanafanya. Unajua going to Citizen one by one, one by one, unaenda kuonyesha mtu video from YouTube unamwelezea hatakubali. Nataki kuwe hivi. Tutafute, sina dev, tafuta mtu wa Citizen TV reporter. Ikifika jioni anatoa zile data zote, anaongea vitu vyote zote. Jangili kama hii kama hii, amefanya hii kama hii kama hii. Ikifanywa hivyo mara nne. Mara nne itakuwa serikali amejua kila kitu kilichotendeka. And that guy anaandikwa most wanted criminal, and whoever will find him, whoever will see him anywhere, whoever will see him anywhere, apige simu. That's why we want to finish Mofa, Chorea, Champe, Elvo, now DCI, OCS, who OCS? Narudia.
This is the new tactics nimekuja nayo. Si watu wa radio wanga wanataka reporters wao ndio wapeleke hizo ujumbe. Tutafute mtu wa Citizen tu, reporter wa Citizen tu mmoja tu Muhaya, atembee na Sina Dave. Dave akitembea anamulika, anakuwa hapo physically. Ikifika asubuhi natangaza video tu wetu tunaona saba ya saba tunaona jioni. Akifanya hivyo mara 4, Shauri will the most wanted person, ataweka kila mahali. Mwenye atampata pige simu na atapewa zawadi. That's the only way we can finish these people. Nimeenda kwa 2K nimeshangaa. Nimeshangaa. I don't know what to explain. Polisi wanang'ang'ana 30,000. 30, 30, 30. 10 mara tatu, 10,000 mara tatu. Watu wanang'ang'ania. Huyu. Risasi. Subscribe.